Muda mwingine tena wa Bintilonga hewani. Langu jina ni Dimi na nitakuwa na wewe kuanzia mishare hii ya saa 4 mpaka inapotimia saa 6 kamili za mchana. Leo katika Jicho Pevu bwana, nipo na dada na kaka ambao basi wao wapo sana kwenye mashairi na watatujuza mambo mengi kuhusiana na mashairi, lakini na kuelekea basi event iliyoandaliwa special kwa ajili ya wanawake. Na sisi tukiwa kama Bintilonga tukasema hapana, lazima Bintilonga leo msikie hiki na muweze basi kuhudhuria kwenye event hiyo ambayo iko special kwa ajili yetu sisi wanawake. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Basi msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua nipo na kina nani leo, wanaitwa kina nani, wanatoka wapi na wanafanya nini hasa. Japo nimesema mashairi lakini kuna mwimba hip hop humu ndani. Karibuni.
Usipeleke ikawa official sana kama hivyo. Yeah.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Mchome, ni mhitimu wa arkeolojia na historia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na miaka 2 sasa hivi niko mtaani. So this time nipo kama partnership, mimi niko na organization yangu ambayo bado ndio inaanza. So nikafanya partnership na dada Paskazia ambaye alikuwa na poetry festival. And then this year tunakuletea poetry festival ambayo ina vitu fulani kidogo ambavyo tumeviongeza ili kuleta mvuto zaidi. Yeah.
Okay, ngoja nikaribishe upande wa pili kabla sijaanza nani. Karibu.
Asante, mi naitwa Paskazia Pastori, ni mshairi na pia mwandaaji wa tamasha la ushairi Poetry Fest 2024. Ya, kwa hiyo tamasha zaidi mwaka huu linahusiana na afya ya akili ya mtoto wa kike, lakini hasa jamii kwa ujumla.
Ndio.
Tunaunganisha wote kwenye kipande hicho.
Okay.
Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa nini mmewaza muite Poetry Festival?
Yeah.
Yeah.
Kwa nini mliwaza hiko? Sasa tunajua kuna mafestival mengi lakini kwa upande wa ushairi hii naona kwangu nimeisikia leo. Sijui kama msikilizaji ashawahi kuisikia.
Kwa nini Poetry Festival? Ni kwa sababu tutakuwa tuna activities mbalimbali zinazowahusisha washairi katika engo mbalimbali. Hatuwezi kuongelea kitu kimoja tu kwa sababu tumeshazoea washairi wengi wanaongelea mapenzi, lakini
Ndio.
Yeah.
kipindi hiki inakuwa tofauti kidogo. Kipindi hiki inakuwa tunaongelea mambo ya afya ya akili, lakini katika tasnia nzima ya ushairi kwamba tunaelezea afya ya akili kupitia ushairi. Kwa hiyo Poetry Fest itaunganisha vitu vingi ikiwemo muziki, singeli na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na sanaa, lakini ushairi ikiwa ndio imeshikilia hatamu.
Okay. Na nimeona pale theme ni wanawake.
Ndio.
Hiyo siku tunategemea nini? Tuje wanawake na au wakaka hiyo siku wanatuunga mkono kutusindikiza sisi tukiwa kama partner wao.
Ya, kwa sababu wanawake, nimeanza na wanawake kwa sababu hii itakuwa ni endelevu kwamba tutatoka kwa kumuongelea mwanamke, baadaye tutaenda kwa wanaume kwa sababu afya ya akili ni kwa kila mmoja.
Okay.
Ya, kwa hiyo tumeanza na mwanamke kwa sababu kwa kiwango kikubwa ukisema kwamba unataka kutengeneza tamasha, lakini wanawake wengi ndo response yao inakuwaga ni kubwa kwa sababu pia ni watu ambao wanakutana na changamoto sahihi wenyewe kucheza kwa sababu ni kujifurahisha na pia ni mojawapo ya burudani ambayo watu wanatoa. Kwa sababu ukiweka singeli, ukiweka mashairi, ni vitu ambavyo vyote vina collide mle mle, vinaingiliana. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna changamoto yoyote hapo.
Yeah, so kwa kuongezea hapo kwa dada Paskazia ni kwamba
Ndio. Hili tu. Achana na wana hip hop wanavyofanya, lakini mashairi as mashairi.
yeah.
Umeona?
Okay.
Ili mtu basi tuone hii hapa, hii ni sanaa kweli. Naimba mashairi kama mtu anavyoimba muziki. Of course hata waimba muziki na wenyewe si wana vina na mizani.
Yeah.
Wanatumia
Hatukatai.
Ni
mashairi pia.
Yes.
mashairi pia.
Lakini wao ndio mbwembwe nyingi wanaenda mjini. Kwa hiyo mashairi ni pia ningetamani na upande wa mashairi tuwe na sisi na wimbo. Yaani tukiimba shairi ni kweli mtu unaenda kuweka muziki wa shairi nasikiliza pale. Paskazia anavyo nadi mashairi yake hivyo. Natamani iwe hivyo pia ili sanaa yetu tuweze kuikuza. Yes. Tuzungumzie tarehe 30. Tutegemee nini hasa na yani kale tuonjeshe. Hiyo siku kutakuwa kuna nini? Yaani nikisema leo mimi naenda Kwenye event hii.
Burudani.
Lazima nikakutane na hiki, nikakutane na hiki na nitaenjoy.
Sawa. Kwanza tunasema karibu pop na aina nyingine yoyote ya mziki ambayo mtu anaifahamu inakuwepo pale, kwa sababu hawa ni vijana ambao ni tunasema ni upcoming, ambao wanaeleza sanaa zao kupitia njia tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawapa platform ile ya kuweza kuperform. Hata kama ni audience ambaye anataka kuperform, kuna hiyo chance kwa sababu kutakuwa kuna open mic. Vile vile kutakuwa kuna special performance ambayo ni ya mashairi ambayo yanaelezea mambo kuhusu afya ya akili, lakini kwa mfumo wa sanaa zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tutegemee vitu vingi, lakini pia mtu akikata tiketi 20% ya tiketi yoyote ile ambayo mtu atakata ni kwamba inaenda kuwasaidia vijana wa kike kupata taulo za kike. Kama unajua ambavyo ni changamoto sasa hivi, na kuna kampeni nyingi zinapigwa kwamba vijana wapate taulo za kike kama zilivyokuwa kinga nyingine hizi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama sisi ili kurudishia jamii tumeamua kwamba 20% ya kile tutakachokikusanya iende katika kuwasaidia hawa dada kupata taulo za kike, hasa kwa wale watu ambao wanapitia changamoto ya kuzipata hizo taulo.
Ndio. Okay. Okay.
Ndio.
Tiketi ambazo tiketi zinapatikanaje? Regular, VIP, VVIP?
Kwa sasa hivi tumeanza tu na tuseme ni normal au regular, kwamba tumeanza kiingilio ni shilingi 10,000 na kwa mtoto ni shilingi 5,000.
Okay.
Ndio. Na tiketi zinapatikana pale Riverside, karibu mkabala na restaurant moja inaitwa Ageni. Pale tiketi zetu ni kwa shilingi 10,000 kiingilio, na tutakuwa tunapata viburudisho kama maji na bites.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana.
No. Atakaye shtuka hiyo siku hana tiketi wala nini, lakini anataka kuja.
Okay. Kuna tiketi zitakuwa hapa getini.
Ndio.
Japo hizo zitakuwa ni shilingi 15,000. Yeah, kwamba tumekuletea hadi getini kwako lazima.
Bagetini 15,000. Kwa hiyo kuwahi kwako ndio.
Yeah.
Ndio kona yako.
Ndio.
Yeah, nimesema hivyo kwa sababu actually tumeandaa vitu vingi, vingi sana. Tumeandaa vitu vingi na tumejaribu kutengeneza kitu ambacho in fact kitakuwa kwamba mtu ukija utapata vitu vitatu kwa ufupi. Utaburudika, utapata connection, lakini still bado utapata elimu kwenye ambayo ndio hiyo elimu ya afya ya akili sasa.
Ndio.
Lakini pia utakutana na wataalamu kutoka sekta, yani wewe kama ni mwanasanaa utakutana na wanasanaa kutoka from national wide to international wide. Na kwa sababu tumejaribu kuchagua audience yetu in a way kwamba kwa sababu tunafanya ya kwanza, tunatamani sana kwamba tutengeneze kitu ambacho hawa vijana ambao tunasema kwamba tunawapa au tumeanza nao, tunawapa hii platform, tunafungulia hii stage, tunafungulia hii fursa, wafike na wakutane na link na connection ambazo zitapeleka sehemu fulani, lakini pia tuongeze value ya poem, kitu ambacho ulimuuliza dada Pascalia kwamba tunapataje hela kupitia au mtu ananufaika vipi kupitia poet.
Yes.
Mimi nahisi ni still kwamba kama tunavyo insist na Pascalia ambacho tunafanya bado ni kwamba tunajaribu ku influence watu wa involve skills, innovations zao na creativity kwenye poems, kitu ambacho kitatengenezea wao kuwa kwenye sehemu mbalimbali, kwamba unajua biashara ni namna ambavyo unaitangaza na namna ambapo unaiuza.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya kwamba okay, hatuuzi tamaduni zetu, lakini kuna watu ambao wanataka kutengeneza ajira kupitia tamaduni zetu, na hatuwezi kuignore fact kwamba wanataka kutengeneza ajira.
Yeah.
Sasa lazima tukutane, lazima tuelekeze kwamba exposure ya sasa hivi dunia ilipo inataka nini.
Ndio.
Creativity lazima iwe kubwa, technology lazima ihusike. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa pia tunatamani kuanza kuidocument, na tutakuwa na videos ambazo zitakuwa tunazishare kama reels, tutakuwa tunashare kwenye YouTube, ili kwamba mtu by your time unaweza ukawa unakaa ukiwa na mambo yako mwenyewe kwenye kichwa, una vitu vinakusumbua kwenye kichwa, you can think about, unaweza ukaenda ukaangalia pale. Na I'm sure kwa sababu kuna interaction ya watu wa mental health na watu wa sanaa ambao tayari ni ma professional international, na wengine ni ama mental health ni ambao watu ambao tayari wako licensed. Tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa ni rahisi na simple kwa mtu mwingine ambaye atashindwa kuhudhuria.
Ndio.
Japokuwa ukishindwa kuhudhuria kwa kweli mpaka mwakani tena mwezi wa 11 kama hivi, utakuwa umekosa kitu kikubwa sana. Lakini kwa mfumo wa elimu Na burudani bado unaweza kukuta YouTube na utajifunza, na naamini itawasaidia pia watu kufika sehemu fulani. Kitu ambacho tayari umeshatengeneza ajira na tayari pia umeshatengeneza soko ni creativity na innovation, ndio kitu cha msingi nadhani.
Okay. Kwa sasa una muziki mingapi ya hip hop? Au uko kwenye kutunga?
6, niko sita, nazo sita ambazo ziko Audiomack.
Na tayari ushaitoa?
Ziko Audiomack, lakini nne ndio ambazo officially watu wengi nawapa kwa sababu hizo mbili nilitoa way way nikiwa bado ni mwanafunzi mdogo sana. Yeah, and still nazo tatu ambazo ziko studio bado ziko kwenye production.
Okay.
Yeah.
Zikitoka zitakuwa zitapigwa hapa Midundo Radio.
Amina.
Okay. Basi kwa kumalizia tu tungetamani sasa tuweze kutujuza Paskazia eneo liko sehemu gani, ni saa ngapi? Tunajua tiketi ni 10,000 na 5,000 kwa watoto wadogo, lakini ukikurupuka hapo ukaja hapa muda wenyewe wa tukio tiketi ni 15,000. Eneo liko wapi na ni saa ngapi? Ili hata tukiwa tunajilemba lemba sisi wadada tujue kabisa. Nikienda hapo saa 12 nimechelewa. Nikienda saa 1 nimechelewa, nikienda saa ngapi nimechelewa. Ni saa ngapi na eneo ni wapi?
Okay, muda ni tunaanza saa 4:30 asubuhi, tutamaliza saa 4 usiku.
Sana.
Okay.
Yeah, lakini eneo linaitwa Eco Sanaa Terrace. Kwa hiyo unakaribishwa sana, sisi tuko tayari kukupokea wewe kama mgeni wetu, tunakukaribisha uje uburudike na sisi.
Okay. Msikilizaji, kuhusiana na Eco Sanaa Terrace inapatikana Mbezi Beach, kituo shule. Kwa hiyo kama unatokea Mwenge, shuka shule mkabala Shamotawa hapo. Unavuka upande wa pili Shamotawa, unakuwa unaelekea kama unaenda Tegeta. Hapo kuna mtaa unaitwa Twiga Street. Lakini kama unatokea Tegeta, shukia ni wapi? Goigi. Njoo mpaka sawa mataa ya Goba. Hapo hapo utakutana tu na njia hapo imekuelekeza Twiga Street, ingia hapo, njoo moja kwa moja mpaka nyumba namba 5. Ehe, nyumba imechorwa wanyama, ndio watu wanapenda kusema daycare, sio daycare. Hiyo ndio Eco Sanaa Terrace, iko kisanaa zaidi.
Yeah.
Yes. Basi kwa sababu theme ni ya wanawake, basi tungetamani tupate hata kaubeti kamoja tu japo kaushairi kwa wanawake, ili kabisa mtu hiyo siku ujue unakuja kusikiliza mashairi, kucheza sijui singeli, ujue theme ni ya wewe mwanamke, yani be proud of.
Kuna chakula pia. Kuna workshop za chakula vya pwani na watu wako tayari.
Okay.
Kuna vyakula.
Vyakula vya pwani, vyakula vya pwani vipoje hivi?
Yes. Ndio maana tumeanza saa 4 asubuhi kwamba mchana mzima mpaka saa 12 jioni. It will only be performances, kwamba kutakuwa na open stage, singeli, taarabu, workshops, kutakuwa na mnanda, mchiriku, baikoko workshops.
Okay.
Hapa tunabase sana kwenye baikoko, tunabase tu kwenye wale wapiga ngoma. The same kwa na mchiriku na mnanda.
Ndio.
Then ikifika jioni tutafanya panel discussion kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Tukimaliza hapo sasa, Paskazia akasemaje, mimi nataka kuna watu wangu najua watu watataka kuburudika kidogo, watu wapige pige story, connection, watu wa link na nini. Kwa hiyo mchana kutakuwa na hilo zoezi kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 12, watu mtakuwa tuko free, watakao perform wataperform, watakao kuwa wana connect wata connect, watakao kuwa wanataka kuonja vyakula wataenda kuonja vyakula, watakao taka kukaa chini waimbe wataimba, watakao taka kusikiliza mashairi watasikiliza. Then tukifika jioni sasa tutafanya panel discussion, tutadiscuss na nini. Tukimaliza tena kutakuwa na open mic ambayo sasa hii wewe ni stand up comedian ya kubwa hiyo.
Hiyo sasa ni jioni ya wakubwa.
Hiyo jioni ya wakubwa. Bila
Yeah.
Okay.
kusahau kwamba tutakuwa tuna painting session, watu wanaojifunza kuchora, wanataka kuchorwa.
Yeah.
Kutakuwa kuna mtu ambaye ni expert ambaye atatuchora sisi kama tulivyo, au kama unataka mtu labda una picha yako ambayo ni muhimu unataka mtu akucholee, watakuwepo pale kukupa kile unachostahili wewe kupewa.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana.
Lakini pia kutakuwa na games, kutakuwa na draft, kutakuwa na bao. Na wale wa ndugu zangu wa hip hop kutakuwa na freestyle competition huo mchana. Tumedesign kwa kitu kama hiyo, ilikuwa ni surprise na hata nimemsurprise sasa hivi, na tuna surprise pia Tanzania kwamba kutakuwa na freestyle battles, kutakuwa na watu wata freestyle, watu watafanya, lakini tumeshajiandaa kwamba tubase bado kwenye theme ya mwanamke na kuonyesha support yetu kwa kina dada na wakina mama, mama zetu, dada zetu, wadogo zetu.
Ndio, ndio.
Tunataka tuonyeshe support kwamba sisi kama wana hip hop tumeamua kwamba 2024 2025 na Poetry Festival kwa pamoja kwamba mwanamke tunampa kipaumbele na afya ya akili tunaipa kipaumbele.
Oh, wow. Okay, kutoka kuna mambo mengi sana mpaka msikilizaji, yani kama wewe Hiyo siku haina unatamani kwamba ukae nyumbani, usipitwe.
Usikose.
Yaani usikae nyumbani, njoo upate mambo mazuri. Yaani ni sanaa, michezo, we mwenyewe utaburudika. Hata hiyo ukija na mental health unatoka hapa tayari ushapona. Vitu vyote vinatoka.
Yeah.
Okay, tupate basi shairi nani moja kutoka kwa Paskazia.
Okay. Sema sasa mbona mmenishtukiza? Mimi leo nilikuwa sija kama performer.
Meneja hajakubali. Hujawasiliana na meneja.
Jamani.
Sijawasiliana na meneja. Unajua sasa hivi ukishatunga lazima uwe unatunza mashairi kwa ajili ya future use.
Yeah.
Unajua sasa hivi mashairi tunauza kidogo. Kwa hiyo nimekuja na shairi ambayo ni kuwapa moyo watu waliopotelewa na ndugu zao kwenye hii incident ya Kariakoo.
Kwa hiyo la kuso. Okay.
Kwa hiyo nitapa tu kionjo kifupi, lakini hili shairi lipo kwa atakayelitaka au atakayetaka kulisikiliza, litakuwa tayari by next week.
Ndio. Okay.
Ndio. Jioni nimepata habari. Majonzi yamenikaa kichwani, nashindwa hata kuvumilia. Ni kwa nini hili jambo limetokea? Huenda tungejiandaa, tungejua nini ambacho tungefanya kujizuia. Machozi yanatiririka, nashindwa kujizuia. Naumia, moyo umejaa simanzi, nimegubikwa na machozi hata nisiyotaka kufikiria. Ameondoka baba, mama na mwana. Tumepotelewa na ndugu zetu katika hili janga kubwa la kitaifa. Peke yetu hatuwezi kuhimili hii simanzi, lakini tutafanyeje na hapo imeshatokea? Mama yetu Samia ametupa mwongozo. Pole mama kwa kupotelewa na watoto wako. Pengine kundi kubwa ulilolitegemea limeondoka, nguvu kazi ya taifa imepotea. Lakini hatuna la kufanya, tunasema kazi ya Mola haina makosa. Sisi tunavumilia, tunaaga ndugu zetu. Ndugu zetu kwa elini, ipo siku tutaonana. Tutaonana baadaye, ipo siku tutaonana. Asante, niishie hapo.
Wow. Nilikuwa nishaanza ku. Okay, asanteni sana kwa kuungana na mimi siku ya leo kwenye kipindi changu cha kwanza cha Jicho Pevu Bintilonga, na ningewakaribisha tu wasikilizaji yote tulioongea hapa. Nadhani basi mmeweza kupata kidogo kuhusiana na ushairi, lakini na kuhusiana na Ushairi Festival. Yes? Ushairi Festival imeanza, ndo imeanza.
Ndio, kwa mwaka huu ndio tamasha letu la kwanza.
Yes. Kwa hiyo itakuwa endelevu ambayo itafanyika tarehe 30 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku.
Yeah.
Mbona sio majogoo? Anyway.
Ni ya kwanza. Tunategemea tunaanza kwenda mikoani, tutakuwa tunafanya
Ni ya kwanza.
Inamsumbua sumbua. Awapate wapi? Na atakayehitaji tiketi zinapatikana mawasiliano umesema Riverside.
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 Haya, anayetaka kuletewa
Kuna survey pia zipo, survey zipo pia.
survey.
Utatukuta Sheria Puma, mtaa Darajani. Ukifika pale ukiulizia DP Lodge, ukifika tu DP Lodge utatukuta pale kwenye bodaboda pale, utakuta pia tiketi pale, utazipata, utapata tiketi yako.
Okay.
Mtandaoni pia utatupata, unaweza ukalipa kwa kutumia M-Pesa. Tutaanza kutoa matangazo, tutakutana nayo kuanzia leo. So yeah, tuko mtandaoni, utampata dada Paskazia kutoka Ubungo, lakini pia ukija maeneo ya Mlimani City, ukiwa around Mlimani City, Mwenge, Survey, bure kabisa mimi nakufikishia na Sinza.
Ndio. Okay.
Yeah.
Hapo mtandaoni tunawapataje sasa? Ili tuwe tuna DM jamani, mimi nataka tiketi.
Okay, mimi mtandaoni natumia Poetess Figure, kwamba ni figure ya kishairi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo utanipata kwa Instagram, ila kwa namba zangu za simu utapata 0673 22 55 39.
Ndio. Ndio.
Unanipigia muda wowote ambao kama mtu akinipigia kwamba anahitaji tiketi nitamletea mpaka Riverside. Kwa hiyo karibuni sana.
Muda wote sasa 8 usiku. Maana
Mimi muda wowote.
Muda wowote
muda wote.
Mimi dada.
apige, ili hata kama nataka kuweka booking kwamba ni saa 8, mimi niko ready, kwa sababu mimi mara nyingi sisi ukiangalia event zetu za ushairi mara nyingi huwa tunatoka usiku sana.
Yeah.
Event zimekuwa nyingi sasa.
Okay. Kwa hivyo tunaanza kukesha mpaka tarehe 30. Muda wowote.
Yeah.
Okay, basi asanteni sana kwa kuwa na sisi Bintilonga Midundo Radio, na tutashiriki hiyo tarehe 30.
Karibuni.
Asante.
Okay, basi msikilizaji, tunakuwa hatuna la ziada kwenye.